Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kufanya ni tupate pointi tatu leo. Kwa upande mwingine niseme ligi sasa inaenda kuwa nzuri kutokana kwa mara hii naona ligi imeimarishwa zaidi, ligi inaendelea kuwa juu zaidi. Pia niseme nitoe pongezi kwa wachezaji wenzangu kwa siku ya leo kwa kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu. Matumaini yangu tumeenda kurekebisha yale makosa ya mchezo uliopita, hatimaye leo tumepata pointi tatu.
Tuambie mabadiliko ya benchi la ufundi katika mchezo wa kwanza kocha alikuwa mwingine, leo benchi pia linaonekana kuwa na watu wengine tofauti. Hii ndio chachu ya leo kupata matokeo haya ambayo umeyapata?
Siwezi kusema hii ni chachu kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Mechi iliyopita tulifanya mistake, tulitengeneza makosa, hatimaye tukaadhibiwa. Na hii mechi ya leo yale makosa tuliokuwa tumetengeneza leo tumeenda kuyarekebisha, ndio tumefanikiwa kupata hizi pointi tatu. Siwezi kusema kwamba ni chachu ya benchi la ufundi au ni makosa tu tuliyotengeneza, wenzetu Fountain Gate wakatuadhibu, lakini leo hii yale makosa tumeyarekebisha, tumetoka na ushindi huu.
Utamkumbuka kocha aliyepita Edna Lema kwa chochote kile?
Edna Lema lazima nimkumbuke, kwanza ni kocha mzuri. Pia katika kuishi kwetu tumeishi vizuri na ni mara nyingi amenifundisha, sio hapa tu, ni kocha pia wa timu ya taifa, so nitamkumbuka kwa mengi. Ni hivyo.
Asante.
Asante.
Asante. Kwa jina naitwa Catherine Lutego, ni captain wa Mkwawa Queens. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri, tumepambana kadri ya uwezo wetu, japokuwa hatujafanya vizuri, yote ni matokeo. Kwa mchezo ujao, mashabiki tunawaahidi ushindi. Tutapambana kadri ya uwezo wetu tupate ushindi. Ndio.
Mwalimu amezungumza, amesema kwamba ni hofu ya kucheza mbele ya Young Africans. Ni kweli na wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa ukiogopa kuja kucheza na Yanga leo hii?
Hapana. Ni hofu kwa baadhi ya watu kwa sababu wachezaji wengine kwenye timu yetu ni mara yao ya kwanza kucheza ligi kuu. Ndio maana walikuwa na hofu, yani asilimia kubwa ya kwao walikuwa na hofu sana.
Mchezaji yupi ambaye mlikuwa mnamhofia sana wakati hata mko kambini kwamba yule lazima tukamtolee macho?
Kwa timu ya Yanga? Hamna. Hamna mchezaji tulikuwa tunamhofia. Sisi tulikuja kupambana. Japokuwa ni matokeo basi.
Na kuna kitu ambacho mmekipata leo hii, mmejifunza kwa maana?
Yeah, tumejifunza vingi. Tumejifunza vingi kupitia hii timu ya Young Africans. Yeah, tukija next time najua tutarekebisha. Ndio, tumejifunza mengi.
Tunatamani pia siku moja Mkwawa ije kuwa mabingwa wa ligi ya wanawake.
Tunatamani sana siku moja tuwe kuja kuwa mabingwa, lakini kwa sasa hivi timu yetu bado changa sana. Yaani na wachezaji bado hawana uzoefu na ligi kuu. Yaani tuseme hivyo.
Angalau mfike katika nafasi ya ngapi?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tutapambana tu nafasi ya juu, tusishuke kwanza. Ndio.
Kila la heri.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.